Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa niko kwenye jengo ambalo kwamba si mara ya kwanza wala mara ya pili wala mara ya tatu kwenye mimi kufika hapa kuja kufikisha amana za wapenda kheri mbalimbali katika jengo ambalo kwamba miongoni mwa wasimamizi ni ndugu yetu hapa Ustadh Shaban, ambao kwamba yeye na wenzake lengo lao ni kusilimisha watu, kuwatia katika dini ya Kiislamu. Lakini ni kwamba wingi wanaosilimu na wingi wanaosilimishwa ni kwamba baada ya hapo hawajui ni wapi wataweza kupokea masomo ya dini ya Kiislamu, bali hili hupelekea wengine mpaka kurudi kule walipotoka, ambapo kwamba hii ni hasara kubwa sana. Ndugu zetu hawa kwa umasikini wao, kwa tabu zao, kwa shida zao, waliweza kusimama kutafuta hapa na pale kwa lengo la kusimamisha jengo kama hili, ili Waislamu wapya wanaoingia katika dini ya Uislamu waweze kupata mafunzo ya kidini sehemu kama hii. Kwa ajili hiyo mimi leo nimekuja kuja kufikisha amana ya vyuma. Kusema la kweli, wao wamekwama na lilowakwamisha wao ni vyuma. Mimi nimepata amana kutoka kwa ndugu yetu mpenda kheri, na kwenye kuwasiliana na wao wakanambia, Shekhi, kitu muhimu kwetu sisi sasa hivi ni vyuma. Leo tumeweza kuwaletea vyuma 24, ambapo kwamba miongoni mwa vyuma vya D12 ambapo kwamba ilikuwa wahitajia wao, hawasema ya kwamba hapa itakuwa kwa upande huo wamekamilisha, lakini kuna vyuma vinginevyo na vinginevyo bado wahitajia. Ndugu yetu uliofanya kheri kama hii, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hapa anamkaribisha Ustadh Shabani atupe maili matatu. Karibu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Shukran. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia ndugu zetu hawa kututembelea tena kwa mara nyingine, kutuletea maana hii ya chuma ambayo ilikuwa ikitutatiza sana kwa muda mrefu. Muda mrefu mjengo umesimama, hauendelei kwa sababu chuma hakuna. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wamejaliwa katuletea chuma hizi. Kwa upande wa chuma ya D12 tushaondoa kwa hii sehemu ambayo Imebakia, maanake jengo bado laenda, lakini hii sehemu ambayo tumeazimia kwamba ikifunikwa basi wale waliosilimu wataweza kuanza masomo yao. Kwa hivyo sasa hivi kuna D12 zinahitajika, kuna D16, samahani, kuna D16 ambazo ni chuma 26 na kuna D8 na kuna D10 ambazo bado zinahitajika. D10 zinahitajika chuma 65 na D8 zinahitajika chuma 35. Hapo itakuwa upande wa chuma itakuwa tushamaliza zikipatikana hizo insha Allah. Tunaomba wale ndugu zetu wampenda heri ambao wanatukumbuka mara kwa mara, basi insha Allah wakijaliwa tena waweze kutuletea vitu kama hivyo, kwa sababu mjengo umesimama sana na ni hasara kwa wale ambao wakikaa bila kusoma elimu yao wanarudi tena katika imani yao ya zamani. Tujitahidi insha Allah tuweze kukamilisha mjengo wetu huu. Shukran, jazakallahu khair.